Samia Suluhu Hassan alipokuwepo ndani ya mkoa wa Morogoro kwa ziara ya kihistoria, ziara ya siku 6 mpaka 7, ambapo wamepokelewa na wananchi mkoa mzima. Ahadi kubwa tuliyomwomba na ahadi kubwa aliyotupa ni yeye kutuunga mkono wananchi wa Morogoro kama vinara vya mapinduzi ya kilimo ndani ya nchi hii. Sasa ninapozungumza mapinduzi ya kilimo, manake nasema nini? Ndugu zangu, hili mlilofanya ni ajenda ya mapinduzi ya kilimo, kwa hiyo naomba niwapongeze sana sana sana. Lingine, maonyesho haya ya Samia Kilimo Expo ya mwaka huu yamefanyika kwa msimu wa 3 sasa hapa wilaya ya Gairo. Lengo la maonyesho haya ni kuwakutanisha wakulima na wafugaji na wadau wote wanaohusika katika mnyororo wa thamani na masuala mazima ya kuboresha kilimo katika mkoa wetu wa Morogoro. Jambo ambalo sikuliona na nilikuwa nataka nilione, nimelifanyia kazi, lakini naomba watu wote tunaoshiriki kwenye sekta ya kilimo tuondoke nalo. Na jambo hilo linahusu namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miongozo yake na sera yake anahimiza kufanyia kazi fursa kwenye sekta ya kilimo. Ninachotaka mimi kwa Gairo kama mkuu wenu wa mkoa, nilipokuja niliambiwa kwamba na nilishuhudia kwamba katika wilaya masikini, halmashauri masikini kuliko halmashauri zote ndani ya mkoa wa Morogoro, yule chupuru chupuru kabisa alikuwa ni Gairo. Kwenye mapato yenu yote kwa mwaka mzima mnapata milioni 800. Dr. Samia Suluhu Hassan anaweza akaweka nguvu kubwa katika kufanya mapinduzi ya kilimo, lakini mwisho wa yote utaambiwa, lakini mwisho wa yote kuna kusikia. Ombi langu mimi, hii jitihada kubwa inayofanywa ili wananchi wa kilimo wa Gairo wanufaike na mapinduzi ya kilimo, na kuombeni msiwe watu wa kusikiliza bila kufanyia kazi. Na mkiwa watu wa kusikiliza bila kufanyia kazi, nguvu yote inakwenda bure. Mkifanyia kazi, na kuambieni kwamba Watanzania wengine wengi watakuja kuiga kutoka kwenu. Kiongozi wa mapinduzi ya kilimo ndani ya mkoa wa Morogoro, mimi ndio mkuu wa mkoa, na kuambieni uhalisia ni wilaya na halmashauri ya Gairo. Sasa msione nimetoka huko, kuna masuala ya uandikishaji nimeacha siku nzima nimekaa na nyinyi. Ni kwa sababu naamini kuna siku baada ya miaka 5, 10, na Mwenyezi Mungu atakuwa shahidi yangu, kuna watu watasema haya mabadiliko ya kilimo Tanzania yalianza wakati wa Dr. Samia Suluhu Hassan na yalianzia Gairo mkoa wa Morogoro. Nawashukuru wadau wote mliotuunga mkono. Twende tukalime tumbaku, twende tukalime mbaazi zilizo bora, twende tukalime maparachichi, twende tutumie nishati safi. Yale yote tuliyoembezana hapa tutakuja mwakani tuyazungumzie, tujue tumeyafanyia kazi kwa kiasi gani.
Sekta hii ya kilimo kwa mkoa wa Morogoro, karibia 65% ya wananchi wa Morogoro wanategemea zaidi kilimo kwa ajili ya kipato na pia chakula. Kwa hiyo ni sekta ambayo kwa kweli uchumi wake kwa mkoa tunautegemea kwa wingi sana. Na ninyi wakulima ndio mna jukumu la kuhakikisha kwamba uchumi huu unakuwa siku kwa siku kwa kufanya kilimo chenye tija, kilimo biashara. Tusifanye kilimo cha mazoea, tulime kwa tija, uvune mazao mengi, uuze na uweze kupata faida. Napenda kutoa wito kwa watendaji wa mkoa wa Morogoro wote, kuanzia wakurugenzi wa halmashauri, lakini maafisa tarafa, makatibu tawala wa wilaya, watendaji wa kata, maafisa kilimo, maafisa ugani wote ambao kwenye ngazi za kata na ngazi za vijiji, kuhakikisha kwamba hizi elimu za kilimo bora, elimu ya kilimo cha tija zinawafikia wananchi kule chini walipo. Wasikae maofisini, watoke wawapelekee wananchi hizi huduma mbalimbali, kuhakikisha kwamba wanafanya kilimo kwa tija zaidi.